يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Enyi mlioamini, na wakutakeni idhini iliyowamiliki mikono yenu ya kulia na walio bado kubaligh miongoni mwenu mara tatu, kabla ya sala ya alfajiri na wakati mnapovua nguo zenu adhuhuri na baada ya sala ya isha. Hizi ni nyakati tatu za faragha kwenu. Si vibaya kwenu wala kwao baada ya nyakati hizi kuzungukiana nyinyi kwa nyinyi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokuelezeni aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ.
Na watoto wanapofikiria umri wa kubaligh basi na watake ruhusa kama walivyotaka ruhusa wa kabla yao. Hivyo ndivyo anavyokubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
وَالْقَوَاعِدُ مِنَ النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا يَرْجُونَ نِكَاحًا فَلَيْسَ عَلَيْهِنَّ جُنَاحٌ أَن يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ غَيْرَ مُتَبَرِّجَاتٍ بِزِينَةٍ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَّهُنَّ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na wanawake wazee wasiotaraji kuolewa, si vibaya kwao kupunguza nguo zao bila ya kujishaua kwa mapambo, na wakijiheshimu ni bora kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Si vibaya kwa kipofu, wala si vibaya kwa kiguru, wala si vibaya kwa mgonjwa, wala kwenu nyinyi, mkila katika nyumba zenu, au nyumba za baba zenu, au nyumba za mama zenu, au nyumba za kaka zenu, au nyumba za dada zenu, au nyumba za ami zenu, au nyumba za shangazi zenu, au nyumba za wajomba zenu, au nyumba za dada wa mama zenu, au za mliowashikia funguo zao, au rafiki yenu.
Si vibaya kwenu mkila pamoja au mbalimbali. Na mkiingia katika nyumba, toleaneni salamu. Kuwa ni maamkio yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, yenye baraka na mema. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokubainishieni aya zake mpate kuelewa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, yakupaseni muamrishe watumishi wenu na vijana wenu ambao bado hawajabalighi wasikuingilieni vyumbani mwenu ila baada ya kutaka idhini katika nyakati tatu, nazo ni kabla ya sala alfajiri, na pale mnapopunguza nguo zenu wakati wa kupumzika mchana, na baada ya sala ya isha mnapojitayarisha kulala. Kwani nyakati hizi mtu hubadilisha mavazi ya kulalia badala ya mavazi ya kutokea, na huonekana sehemu za mwili ambazo hazifai kuonekana. Wala hapana ubaya kwenu wala kwao kuingia bila ruhusa nyakati nyinginezo, kwa sababu ni jambo la ada watu wa nyumbani kupitiana kwa maslaha yao. Na kwa uwazi wa namna hii Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya za Qurani ili akuwekeeni wazi hukumu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mkunjufu wa ujuzi, mkubwa wa hikma, anajua yanayosilihi kwa waja wake na anawatungia sheria zinazowanasibu na kwa kadri ya haja yao. Enyi mlioamini, na wakutakeni idhini ili wamiliki mikono yenu ya kulia na walio bado kubalighi miongoni mwenu mara tatu kabla ya sala ya alfajiri, na wakati mnapovua nguo zenu adhuhuri, na baada ya sala ya isha. Hizi ni nyakati tatu za faragha kwenu. Si vibaya kwenu wala kwao baada ya nyakati hizi kuzungukiana nyinyi kwa nyinyi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokuelezeni aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Aya hii tukufu ni moja katika aya zinazoelekeza nadhari ya watu wazingatie yaliyolaiki katika jamii za watu hasa ndani ya ukoo. Nayo kuwa kuchanganyika kwa watumishi na watoto katika aila yao huenda kukapindukia mipaka ya heshima za mingiano, wakawa wanawaingilia wenginewe bila ya kutaka idhini katika nyakati maalum zilizotajwa katika aya. Na kwa kuwa nyakati hizo ni nyakati za faragha na uhuru wa binafsi na kuvua nguo nzito nzito, aya hii imekusudia kuweka sheria ya kutaka idhini katika nyakati hizo kutokana na watumishi na vijana, ili wasione ambayo yanahesabiwa kuwa ni siri, ambayo ni kama utupu ambao wapaswa kustiriwa. Na kwa hivyo wanaelekezwa watu wa ukoo wavae mavazi yanayokuwa laiki ya kukabiliana hata wao kwa wao, ili heshima yao ibaki imehifadhika na uhuru wao umethaminika na adabu zao zimechungika. Na Qurani ndiyo inayofaa hasa kutuongoza tufuate mwendo ulio bora na wa juu. Ikiwa watoto wa nyumbani haiwafali kuingilia watu katika nyakati hizo za faragha zilizotajwa, seuze watu mbali. Na vijana vyenu wakifikiria umri wa kubalighi, inawapasa watake ruhusa ya kuingia kila nyumba na kila wakati kama ilivyowapasa wenzao kabla yao. Na kwa mfano wa uwazi kama huu, Mwenyezi Mungu anakuwekeni wazi aya zake alizoziteremsha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mkunjufu wa ujuzi, mkubwa wa hikma. Anajua linalowasilihi waja wake na anawatungia sheria zinazowanasibu na kwa kadri ya haja yao. Na wanawake wakongwe ambao hawatumai kuolewa, hawalaumiwi wakipunguza baadhi ya nguo zao kwa sharti wasiwe wanajishaua kwa kuonyesha uzuri wa mwili wao ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha usitiriwe. Lakini kujiheshimu kwa kujistiri kwa ukamilifu ni bora kwao kuliko kujifunua. Na Mwenyezi Mungu anawasikia wayasemayo na anayajua makusudio yao na atawalipa kwa hayo. Wenye udhuru kama vile vipofu, viguru, wagonjwa hawana lawama. Bali hata nyinyi wazima hamna lawama kula katika nyumba za watoto wenu, kwani hizo ni nyumba zenu. Wala kula katika nyumba za baba zenu na mama zenu na ndugu zenu wanaume na ndugu zenu wanawake, au nyumba za ami zenu, Au mashangazi zenu, au wajomba zenu, au mama wadogo, dada mama zenu, au nyumba ambazo mmewakilishwa kuzitazama, au nyumba za rafiki zenu mnaochanganyika nao, ikiwa hamna yaliyoharimishwa humo. Na hayo ikijulikana kuwa mwenye nyumba ameruhusu yeye au mkewe. Wala hapana ubaya kula humo pamoja au mbalimbali. Na mwingiapo katika nyumba, toeni salamu kwa waliomo, ambao hao ni baadhi yenu kwa umoja wa dini na ujamaa. Kwani hao ni kama nyinyi, na maamkio haya ni maamkio yaliyowekewa sharia yenye baraka na thawabu. Na pia ndani yake nyoyo hupoa. Na kwa mfano kama huu, Mwenyezi Mungu anazifafanua aya kwa ajili yenu, mpate kuelewa waadhi na hukumu ziliomo ndani yake, na mpate kuzifahamu na mzitende.